PCEA Online TV. Zaidi ya yote tumeongea na wachungaji wengi, tumeongea na watu wengi katika maadhimisho ya miaka 70. Tulikuwa na mchungaji hapa ambaye nilikuwa ni mmoja ambaye ameweza kuhudumu katika kanisa hili la PCEA ndani ya miaka 70, na yeye ndani ya historia ya miaka 70 na yeye yumo. Bwana, machache tunataka tuongee naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, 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 amina.
Mtazamaji anayekutazama hapa anataka ajue ni nini unaongea ndani ya miaka 70 ambayo ulikuwa umeketi hapa na wewe umetokea hapa kwenye kanisa la PCEA St. Columbus.
Kwanza kabisa naweza kusema St. Columbus mimi nimeifahamu muda mrefu na nimefanya kazi hapa St. Columbus kama mtu wa kutoka nje na kuja kwa ajili ya kusaidia Youth Fellowship. Wakati huu hapa kulikuwa kuna mchungaji anaitwa Iguna. Na hapa kulikuwa hii jengo naliona hapa ilikuwa ni nyumba yake anakuwa anakaa. Kwa mimi nilikuwa nakuja hapa kila Jumamosi kuongoza ibada za vijana. Baada ya hapo nikaondoka nikaenda nje ya nchi. Nilivyorudi nikakutana na Maura, Reverend Maura Kabaiko, wakati ni mchungaji hapa. Ndio yeye akanishawishi nije kuomba uinjilisti hapa. Kwa hiyo nikaja nikafanya kazi kama mwinjilisti kuanzia mwaka 2000 na 2004 hapa. Sasa wakati niko hapa kama mwinjilisti, tukatokea kuna uhitaji wa youth pastor. Kwa nikawa kama mwinjilisti na youth pastor. Kwa hiyo hili jengo lilikuwa alipo, kulikuwa kuna nyumba ya mchungaji. Tukawa na maono ya kuanzisha ibada ya vijana. Nikiwa na mchungaji Maura Kabaiko. Kwa mimi nilikuwa mchungaji wa kwanza wa vijana hapa. Na tukawa na ibada ya vijana ambazo zinaenda pamoja. Huko kuna ibada ya watu wazima, alafu kuna ibada ya vijana wale kuanzia miaka 19 kushuka chini mpaka 12. Kwa hiyo baada ya hapo nikaenda chuo kufanya degree ya theology. Alafu sasa ndio nikawa ordained kama mchungaji. Nilipokuwa ordained kama mchungaji, ndio sasa nikawa mchungaji hapa. Wakati huo Maura ameondoka. Ndio nikawa sasa mchungaji hapa. Kwa hiyo hapa mahali pamekuwa ni mahali ambapo mimi nimeanza kuhudumu kama mtu kutoka nje kwa vijana, kaja kama mwinjilisti, kaja kama mchungaji wa vijana, alafu nikaja tena kama parish minister. Alafu sasa unaona, kwa hiyo pana historia kubwa ya maisha yangu hapa katika huduma hapa St. Columbus. Labda ninataka kusema kingine ni kwamba St. Columbus kama St. Columbus, inawezekana kama inaonekana kana kwamba haina impact sana, lakini lazima ifahamike kwamba makanisa yote ya Presbyterian Tanzania yanatoka hapa.
Yanatoka hapa.
Yanatoka hapa. Ukiuliza kanisa la Kilombero, hata Mwananyamala, parish ya Mwananyamala imetokea hapa.
Yes.
Mbweni, Msata, Mpiji, Kigamboni, Mbeya, huko kote mama na baba ni parish ya St. Columbus. Kwa hiyo yeye amekuwa ni mama wa makanisa haya yote. Kwa hiyo tunaposherehekea miaka 70 pia lazima tuangalie kwamba kanisa hili lilianza kama moja miaka 70, lakini sasa hivi tuko kwenye mikoa zaidi ya 5.
Wow.
Na pia kuna vituo vingi vya makanisa. Kutoka kwenye kanisa moja lililoanzishwa miaka 70 mpaka kuwa na vituo hivyo vingi vya makanisa. Na mwaka 70 wakati tunaanzishwa ilikuwa ni kanisa la wageni. Mchungaji pamoja na washirika walikuwa na sali hapa, walikuwa ni expatriates na missionaries kutoka nje.
Okay.
Walikuwa ni wageni. Mchungaji wa kwanza Mwafrika alikuwa ni Kinyanjui. Lakini mchungaji wa kwanza Mtanzania alikuwa ni FREDDIE KYARA. Mimi ndio nilikuwa mchungaji wa kwanza Mtanzania hapa St. Columbus.
Una historia kubwa.
Na ndio maana siku ya kuwa inducted ilikuwa ni siku kubwa sana, kwa sababu nilikuwa nasema kwa miaka yote 50 toka kanisa limeanzishwa hakujawahi kuwa na mchungaji wa Kitanzania. Na sasa ni mimi nikawa mchungaji wa kwanza ambao nikafungua milango kwa wachungaji na wengine. Kwa hiyo kanisa hili lina historia kubwa sana.
Wow.
Hapa.
Na baada ya kukaa hapa kuna maendeleo mengi umeyafanya. Tuliona kama ulivyosema Youth Hall ilikuwa ni nyumba ya mchungaji, lakini baada ya kuanzisha ibada hizo tumeona kanisa kubwa yalijengwa hapa na kuna makrusedi. Nikikumbuka kipindi hicho unaongoza hapa, mimi ni mmoja wapo wakati unaongoza hapa, tulikuwa na makrusedi makubwa hapa, uamsho mkubwa umeleta, uliweza kununua vyombo vikubwa. Ni kitu gani kilikuwa kinakufanya impact kubwa ya kufanya hivyo vitu vyote?
Unajua mimi ni mwamini wa revival. Ni mwamini wa mwamsho na nguvu za Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo ninapokuwa mahali nataka kuona kanisa linahusika katika uinjilisti na mikutano ya uamsho. Kwa hiyo nilipokuwa hapa nitaidi kuhakikisha kwamba kanisa libaki ndani ya kuta nne. Kanisa linatoka nje kukutana na watu, kufanya crusade, na wale walioko ndani kuwa na mikutano ya uamsho, semina za uamsho na kadhalika. Kwa hiyo hiyo ndio my drive, hiyo ndio msukumo wangu. Kwa hiyo hata kule nilipo sasa hivi Mbweni, umesikia tunaendelea hivyo hivyo. Ni crusade na semina za ndani.
Moto unawaka.
Moto unawaka vile vile.
Amen.
Kwa sababu kanisa, Mungu alikusudia kanisa lifikie watu. La sivyo tungekuwa tukiokoka tunakwenda mbinguni moja kwa moja. Lakini tunabaki hapa kwa sababu kuna watu bado hawajafikiwa na Injili. Na kuwafikia ni nani? Ni mimi na wewe ambao tunamfahamu Kristo. Kwa hiyo hatupaswi kubaki kanisani tu kujengana, tunapaswa kutoka nje kuwafikia watu ambao hawajafikiwa na Injili.
Jambo lako unaweza ukawaambia watazamaji wanaokutazama kwa sasa, na una jambo gani la kuiambia kanisa kwa sasa kusema tumetoka ndani ya miaka 70, matarajio yetu kama wachungaji, wainjilisti, wazee wa kanisa, moja ya tarajio wewe kubwa unatamani kuliona ndani ya miaka 71 na kuelekea ni jambo gani?
Kwanza kabisa kuna kitu ambacho sijakusema kuhusu miaka 70 na kijasemwa hapa. Kwa mara ya kwanza kanisa la Presbyterian Tanzania linashikiliwa na wachungaji wa Tanzania wote. Hakuna mchungaji ambaye anatoka nje. Na ndani sasa hivi tuna wachungaji wa Kitanzania watano.
Watano.
Kwa hiyo hiyo ni kuonyesha kwamba ingawa wengine ni wastaafu, lakini kuonyesha kanisa limekuwa. Huko nyuma kanisa lilikuwa linashikiliwa na wachungaji kutoka Kenya. Ndio alikuwa anashikilia kanisa hili. Lakini leo hii tunaposherehekea miaka 70, kanisa la Tanzania linaongozwa na wachungaji wa Kitanzania lote. Hakuna Mkenya. Sio kwamba tuna ubaya na Wakenya, ni ndugu zetu, tunashirikiana na tuko pamoja nao mpaka sasa. Ndio maana kanisa letu tunaitwa kanisa la East Africa. Lakini ni kusema kwamba hiyo kuonyesha kuna ukuzi wa kanisa. Lakini kingine nataka kusema kwamba katika miaka 70 ijayo wategemee makubwa zaidi, kwamba tunataka kanisa lipanuke zaidi, lifikie watu wengi zaidi. Unafahamu Tanzania ni kubwa. Hakuna haja ya kugombania washirika kutoka kanisa moja kwenda kanisa lingine. Twende tukavue samaki, tuache kuvua kwenye vikapu vya watu walishavuliwa. Twende tukafanye uinjilisti na kufungua makanisa kule ambapo watu hawajafikiwa na Injili. Bado hata hapa Dar es Salaam kuna maeneo ambayo bado hayajafikiwa na Injili na kuna watu wako nje. Kwa hiyo nataka watu wategemee kwamba katika miaka 70 ijayo kanisa hili litaendelea kufanya kazi ya uinjilisti, ufuasi na kupanuka, si tu katika kijiografia, lakini kupanuka kiidadi na kupanuka katika kiroho cha watu, kwamba watu wafikie mahali wanakuwa na ukuzi wa kiroho katika maisha yao. Amen.
Asante sana. Na mpendwa mtazamaji, tulikuwa hapa na mchungaji anaitwa Mchungaji FREDDIE KYARA ambaye amezungumza mengi sana kuhusiana na kanisa letu. Naamini umefahamu mengi na umefahamu kwa ufupi sana kuhusiana na kanisa hili. Hebu mchungaji tuambie, una jambo gani la kumwambia mtazamaji na msikilizaji anayekusikiliza kwa sasa hivi na mtazamaji anayekutazama kwa sasa hivi, jambo gani unaweza kumwambia kwa hapa sasa unapomwaga, jambo gani unaweza kusema naye?
Napenda kuambia kwamba kanisa la Presbyterian Tanzania si kanisa la dini, ni kanisa la kiroho. Tunamwamini Roho Mtakatifu, tunaamini wokovu, na ni kanisa ambalo unaweza ukashirikiana nasi kwa namna yoyote, na pia hata kama ukitaka ushauri tuko. Lakini cha muhimu kufahamu kwamba sisi tunamtumikia Mungu na hatufanyi shughuli za kidini na shughuli za ambazo si maana siku hizi kuna mambo ya kuuza chumvi, kuuza maji, kuuza mchanga, kuuza. Sisi tunahubiri neno sahihi la Kristo kama lilivyoandikwa, sio mapokeo, sio dini, sio vitu ambavyo tunajitungia ili kujinufaisha kibinafsi. Hiyo haiko katika kanisa la Presbyterian. Ni kumhubiri Kristo na Kristo aliyesulubiwa ambaye ndio tumaini la ulimwengu. Kwa hiyo hili ndio kanisa ambalo tunalisimamia na tunataka liendelee mbele, kuendelea kumhubiri Kristo kwa usahihi bila kuchanganya na mambo mengine ambayo ni ya kibinafsi binafsi ambayo hayana mashiko katika neno la Mungu. Amen.
Asante sana. Mungu akubariki akutunze. Kwa faida ya mtazamaji tena, jitambulishe kwa majina yako Reverend.
Majina yangu ni FREDDIE JAPHET KYARA. Amen.
Amen. Barikiwa sana unapoendelea kututazama. Bye bye.